Bosho machana. Wewe kama Kristo aliyezaliwa kwa mbegu ya Mungu alibebwa. We Mwira kiwapa Mbulu Mkaratu Maskaroda hapo tuko sawa eh? We Masaa Kisongo, are you serious? Akasema Baba, roho yangu mikononi mwako naiweka. Mungu asante kwa sababu ya leo katika jina la Yesu Kristo. Phew, muondoka. Hakuna ulichokabidhi mbele za Bwana. Hakuna. Biashara yako nani anaiongoza? Mahusiano ulionayo nani anaiongoza? Kama hujakabidhi mbele za Bwana. Kampuni yako nani anaiongoza? Huduma uliona nani anaiongoza? Shughuli zako za kila siku nani anaziongoza? Kama hujazikabidhi mbele za Bwana. Tuko sawa eh? Neno utupe sio prayer, utupe riziki yetu ya leo. Sio maombi, ni haki.
Amen.
Sio maombi ni nini? Ni haki. Nipe mic ni tofauti na naomba. Nipe manake nina haki nayo.
Amen.
Tupo sawa tu Mungu? Nina haki na hiyo mic.
Amen.
Nipe simu, nina haki na hiyo simu. Naomba, anaamua yeye anipe au asinipe, maamuzi ni ya kwake. Lakini anaposema nipe simu, manake nina uhaki na hiyo simu. Utupe leo riziki. Utetezi wa kiungu unapoondolewa, chochote ni rahisi kuja kwako na kukushambulia. Utetezi unapoondolewa, wanapojinota wenye hila, simple kukufikia. Lakini utetezi wa Mungu unapokuwa juu maisha yako, hakuna mwenye haki ya kukugusa bila Mungu kumruhusu.
Amen.
Hawajanielewa. Ayubu alikuwa na haki. That's ndio maana shetani hakuwahi kumgusa Ayubu mpaka aliporuhusiwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu ni mwenye maamuzi. Akamwambia nao kagusa vitu vyake vyote. Akagusa, akaua, akamchukua mifugo yote ikapotea potea. Akagusa watoto wake, wakafa wote watoto 7. Kwa hiyo hajakaa sawa, anapigwa magonjwa. Hajakaa sawa, yani kila kitu kimeharibika. Amelala ndani, hakuna hata wale ambao walikuwa na ukifuatilia wanasema Ayubu alikuwa na zaidi ya watu 300, watumishi wake, watu 300 na kitu. Watumishi wake 300 na kitu. 300. Ghafla wote wameondoka. Waliokumwita Bwana bosi waliondoka, akabaki mwenyewe. Kwa nini? Shetani aliruhusiwa. Na kuna wakati shetani anajiruhusu mwenyewe. Haya, muulize mwenzako, una prove vipi kama anajiruhusu mwenyewe? Kwa Yesu alipokwenda hakutumwa na mtu, alikwenda mwenyewe. Tuko sawa eh? Hakuagizwa. Nataka ujue kuna mahali shetani haruhusiwi, anajiruhusu mwenyewe kuja uliko. Na kuna mahali anahitaji aruhusiwe. Unapoishi katika haki na mapenzi ya Mungu aliye hai, shetani kukufikia aruhusiwe kwanza. Kama hajaruhusiwa hana mamlaka.
Amen.
Hana mamlaka.
Amen.
Hana mamlaka.
Amen.
Hana mamlaka.
Amen.
Kama hajaruhusiwa hana mamlaka ya kuja kugusa watoto wako, kugusa ndoa yako, kugusa kazi yako, kugusa afya yako, kugusa biashara.
Amen. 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 Amen.
Hana haki ya kugusa. Kwa nini? Hana ruksa.
Amen.
Kuna nyinyi mnasema shetani huna mamlaka. Mnaifahamu nyimbo? Mnajua nyimbo hiyo? Na shetani huna mamlaka. Shetani huna maana nini? Haujaruhusiwa. Na Yesu hakuwa mbabe. Alipokuja mwenyewe, Yesu hakusumbua naye. Akaambia imeandikwa, nimsujudie Bwana Mungu wangu peke yangu. Oh, sasa hata usujudi basi nakwambia jirushe, imeandikwa malaika. Akaambia no, usimjaribu Bwana Mungu wako. Leo unastaajabu kuona binti anakwenda ghetto kwa kijana, hali akijua kijana hana kiti.
Unakaa kitandani. Mjaribu, unamjaribu nani? Toa nguo, toa wewe. Na huko na ugodi umemkaba roho, atatoa. Kinachotokea unajua mwenyewe. Kuna vitu ambavyo kwa sababu ile haki ya kiungu hauwezi kuruhusiwa kugusa. Number 3, number 4. Umefika?
Kuondoa kwenye haki.
Eh?
Kuondolewa kwenye haki.
Uelewa kwa nini? Kwenye haki.
Kwenye haki.
Yaani kuna vitu sio kuomba, ni haki yako. Kuna vitu sio kutafuta, ni haki yako vipate. Upande wa utake.
Amen.
Hapa mpo katikati. Kuna vitu sio vya kuomba wewe, ni haki.
Amen. Yako.
Na kuna vitu sio, yaani kuna vitu Mungu anapaswa kuangalia tu, uko wapi, una shida gani? Unapita wakati gani? Mungu anakagua. Asemaje? Mungu hufanya kituo kuwazunguka wale wamchao. Maana yake ni kwenye biashara atakuzunguka. Upande leo mtaki, labda hapa katikati.
Amen.
Huko mko sawa au umezimia? Hapa mpo eh? Kama Mungu anasema hufanya kituo kuwazunguka wamchao.
Amen.
Maana yake nini? Kwa sababu unamcha Mungu kwenye biashara yako na Mungu yupo.
Amen.
Sio kama unaelewa?
Amen.
Mtoto kama amekwenda shule kwa sababu hata kama mtoto hajui kuabudu, kwa sababu mama unaabudu, Mungu yuko wapi? Shuleni.
Amen.
Hata ninachokiongea. Sababu hata Mungu.
Amen.
Kuna watu leo mahusiano rahisi kuharibika. Kwa nini? Mungu hajakuwepo. Ulipompata tu kaza kumposti. Wow. Ona shemeji yenu. Hajui ni mikolomoko ile hamna kichwa hapa. Na binti ambaye umepata mchumba na posti, huna akili. Aki Mungu anakuambia huna akili wewe, huna akili. Niambie ni handy somewhere, umefika kwambia kitu gani? Kuna vitu ambavyo unaruhusu mwenyewe. Na usiyekijua hata kama si mzuri, kwa sababu amekutongoza tu wewe, kila mtu amuona atamwona mzuri. Na hizi ndio kitu ambavyo mabinti hawajui. Binti ukimpata mtu akukoa kweli, wanakujaga kila aina mwanaume. Paka Benz paka sister, how are you? Hata hawa wenyewe hujui maana yake. Anasema how are you po? Anasema okay, no problem. Unaenda wapi? Anaenda wapi Kikatiti? Haya, njoo. Kwani unaenda wapi? Nitakupeleka Katiti kwa gharama zangu, no problem. Wow. Kuna siku talia nyau. So kuna vitu lazima ujue. Kama kuna haki, maana haki ya Mungu inasimama. Haki ya Mungu itakutetea. Haki ya Mungu itakuvusha. Haki ya Mungu itakuokoa. Haki ya Mungu itasimama kwa niaba yako. Hata kama huna uwezo wa kujieleza, waliokuzunguka watasemeshwa wao, wataambia huyo hana haki, huyo hana haki ya kudhulumiwa, ni haki ya kubarikiwa.
Amen. Amen.
Atasimama, waliokuzunguka watasemeshwa, watasemeshwa, wasikuguse, watasemeshwa, wasiguse watoto wako, watasemeshwa.
Amen. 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 Amen.
Kwa nini? Haki. Ndio maana ukisoma hiyo 23 11 11 23, nani Marko anasemaje? Anasemaje? Anasema yeyote atakayewaambia mlima ung'oka na asione shaka. Kwa nini unaona shaka? Kwa sababu huna haki. Mwangalie mwenzako, mwambie unajionaje? Mwambie mwenye haki anaweza akaanza na fungu tano za vitunguu nyanya. Vitunguu nyanya ndio nini? Vitunguu? Anaweza akaanza na vifungu vitano vya vitunguu maji. Si ndio sawa eh?
Amen.
Vitunguu maji vifungu vingapi? Vitano. Na vika grow.
Amen.
Mtana na upenda leo naona kama ni bado ni wacho. Yaani vitunguu maji fungu ngapi? 5. Na vika move.
Amen.
Unaweza ukashangaa mtu akaja asione shaka. Oh, no problem. Okay. Okay. Ni shilingi ngapi hivi? Kwa nini watu wangapi wanakwenda kwenye hoteli kubwa wanaacha wanasema keep change? Wale watu wanaambiwa keep change, na wewe ambao unafanya biashara kawaida mtaani hapo, nani angepaswa apewe keep change? Unijibu. Eh? Kati ya wewe na zile hoteli za kina Mama Maria na kina Green Maria, utajua mwenyewe hivyo. Na kina Mama Unti. Unashangaa mtu anakwenda pale, analipa dola. Anasema oh, inabaki change Dola 50 keep change. Laki na kitu ina kingapi? Kwa nini asikuje kwako? Mbona umekasirika na naye muone? Kwa nini asiende kwa mama wanaweza vitungu tungu akasema no problem. Oh, alafu anampa kwa dola. Mimi shida moja watu huku mnafanya biashara ndogo ndogo. Na shida hii moja. Nitachange wapi hela hii? Nitachange wapi? Hii ndio shida tulionayo vichakani. Angalia mwenzako, mwambie usimwangalie mchungaji vibaya. Anakufundisha. Wewe tena acha kununa. Tulikwenda mahali tunahitaji mchele. Nilikuwa na mke wangu. Tukaambia okay, sasa tunataka kilo, ilikuwa tunataka kilo 20. Tunataka tununue kilo 20, lakini pesa iliyobaki ya Kitanzania ilikuwa hamna. Tunayo ya Marekani. Tukaambia tukupe dola kadhaa, afu utachie mwenyewe. Why? Sitaki mimi. Tena tulimwachia na zidi kama shilingi 3,000 5,000 ilikuwa inazidi. Mimi tunakuachia. Watu mnaenda ka change. Ah, hapana, nataka ya kawaida, kama hamna achie mchele. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe vipi wewe, mwambie wewe vipi, mwambie vipi wewe vipi. Mwangalie vizuri, mwangalie, mwambie niangalie, acha kuangalia simu, niangalie mimi, mwambie niangalie mimi. Mwambie wewe vipi wewe. Akagoma. Chukua sijui wale mna change Bernard, mna change dola 20 shilingi ngapi? Elfu? Elfu ngapi? 40 ngapi? 46. Tukamwambia na kuachia fedha wewe tupatie kilo kadhaa. Hamna, nitasinja wapi? Nitasinja wapi? Mimi nitoke hapa mpaka mjini, siendi. Nikaona kichwani, unaishi wapi? Naishi hapa mianzini kwa juu. Mtu hamna kitu hapa. Ndio maana wanakuwa na hoteli kubwa kubwa huko, keep change. Mwangalie mwenzako, mwambie acha kununa. Maskini ukimwachia keep change hela nyingi, anasema unataka kutoa roho yangu. Sifi. Yaani mtu ambaye hana hela, ukimpa kitu cha kutisha kidogo, anaanza kuwaza nini? Kufa kufa. Umetumwa utoe sadaka eh? Sitoki sadaka ya mtu. Mwambie mwenzako, hii ndio shida ya bongo. Unajua Kikwete alisemaga ruksa elimu wawe mpaka mtu wa 58 mpaka wa 120 aende sekondari. Sio kama Kikwete? Ni kama Kikwete. Anasema at least hata tukipata wenye form 4 hata kama juu hiyo hizo herufi zikoje, akienda tu itatoa ujinga, atajua namna ya kujipodoa. Maana utenda taratibu. Wangapi mnafahamu Barangdalali? Mnafahamu Barangdalali? Wangapi mnafahamu huko unafika kati unaenda huko ndani? Haya, wangapi wamefika Haydom? Unaenda Haydom vichakani huko. Alafu nenda na msuko wako wa mjini nywele mpaka huko chini. Fika ta. Ile nywele ya majini bana. Ile nywele majini, ile nywele soma mtu majini. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu vya kutisha kule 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 kwao. Mwenzako haki inaondolewa. Utetezi wa kiungu unaondolewa. Jina linafutwa. Riziki ya kila leo inaondolewa kwa sababu ya mistake moja. That's why jikague kila leo. Nasemaje? Jikague kila leo. Jikague kila leo. Tuko sawa eh? Jikague kila leo. Tuko sawa watu wa Mungu eh? Mliofanikiwa kuishi vijijini, mnajua maisha vijijini yalivyo. Ukienda vijijini na pesa yako ndogo ulionayo, ukiomba mtu 50,000 anapiga miezi mitatu. Haivi pressure. Anachukua mlenda wa kutosha, anatafuta ndege, anawanika. Ndege mmoja anakula ugali, sufuria inaisha. Ndege anakuwa upande huu, chumvi inakaa kwenye ulimi, ugali unakuwa upande huu. Mchuzi unatokea unaenda huko na meza tonge, nyama inabaki upande mmoja. Wewe kama unaweza kuvumilia ugali wewe. Mwenzako asema Mungu nisaidie. Mwenzako asema Mungu nisaidie. Kwa kuna vitu vinaondolewa taratibu kwa kadri uovu unapozidi kufanya kuongezeka. Walikuwa na watu ukishika fedha zinakaa, fedha hazikai tena, zinaondoka. Walikuwa na Watu wazuri ambao watu unajua tuna watu ambao wana disconnect na sisi. Mtu ambaye unaweza unajua dunia ni kusaidiana. Tuko sawa eh? Kuna mtu leo ukimwenda kwamba nipe milioni 2 hapati shida. Anatoa kwa haraka. Wale watu wanaondolewa. Alafu anabakizwa waombea. Watu wote wazuri wenye uwezo wa kusaidia wanatengwa na wewe. Kwa nini? Bila kujua ndo riziki ya kila siku aje inaondolewa. Jitunze mwanangu, jitunze, jiombee, jichunguze kila leo. Chunguza maisha yako roho, chunguza maisha yako kimwili, jichunguze, wapi siko sawa, Mungu nisaidie. Wakati ni kweli unaweza kuwa umekosea na unajua umekosea, usikubali kubaki mle ndani. Mwambie Bwana, niko mbele za uso wako, nisaidie. Unajua kwa nini nasema hivi? Hata mngejitahidi vipi, hakuna mwenye uwezo ongeza nini? Hata urefu wa kucha, urefu wa nywele, urefu wa siku. Hakuna uwezo kujiongeza hata urefu wake binafsi. Hakuna mwenye uwezo huo. Anasema kama hata mngejisumbua, maana ni yote haya ili mwana uwezo wa kuishi maisha mazuri, mwana nguvu ya kuishi vitu vikakaa kwenu, hakikisheni mko mbele za Bwana nyakati zote. Anasema salini. Neno sala ni zaidi ya maombi. Neno sala ni zaidi ya kila kitu. Neno sala ni zaidi ya kila jambo kwenye maisha yako. Yaani linakwenda mbali zaidi. Sala haiwakilishi mahitaji yako. Sala inampa Mungu tukufu na heshima. Tupo sawa eh? Ni kama leo ili binti akuelewe, ajue unampenda, mpe la kusuka, mtumie hela ya kula, wao unapendwa. Lakini asije akajisahau na kusaidia pia kusaidia binti yangu ulioko hapa ambao unapata hizo bonus za kutumia la kusuka na unaomba kutolea, mamake mzazi anaomba kutolea, wewe unaomba kutolea na anakutumia hivyo. Tupo sawa eh? Tupo sawa. Usifikiri ukishaolewa utatumia la kusuka tena. Unaweza kukodoa macho. Mwambie hela ya kutumia kusuka inafutika. Mwangalie mwenzako, ala. Mwambie hivi, hela ya kusuka inaondoka. Hela ya kwenda kuogelea inaondoka. Hela ya kula chips inaondoka. Kinachofuata, safuria hilo hapo, bakuli hizo hapo, unga hapo, mafuta yapo, chumvi yapo. Ingia jikoni. Siku hizi mume wangu upande wa maisha sio kama zamani. Wakati jawana, wewe ni akili hauna. Nakwambia mamangu Asha, akili hauna. Wakati wa mahusiano mtu kutumia la si ajabu. Unakuta unamke anataka atolewe out saa hizi. Are you serious na hali? Mume zako na hali kutoa out. Ukiona unataka kutoka out, fungua mlango nenda nje. Au fungua tena mlango rudi ndani. Sema I'm out, I'm in now. Kwa usawa huu. Uko ndani ya ndoa. Na wengine wanapelekesha waume zao wakipata mimba. Nataka chips ndazi, nataka chips ndazi. Sasa chips ndazi itoke. Chips ndazi itoke wapi? Sijui kama unanielewa. Linatoka wapi? Wakati wa ni kama wakati ukishaokoka kila kitu. Ukipiga magoti dakika 5 ishi, maji yametokea. Hata sasa Mungu anataka nilokote hela leo, utalokota. Kaa ukomae. Mungu anataka kuona haki unayo. Ndio maana kuna age ukifika, chupi yako hutanunuliwa babako na mamako. Utanua? Si unijibu wewe, utanua? Anda wewe utanunua? Shindilia utanunua? Misuko utasuka? Twende taratibu. Leo uende kwa mamako, nataka nisuke msuko 50,000. Mama naomba ile msuko 50,000 na manyonyo yako yote. Inawezekana. So kuna vitu ifike mahali ujue kuna vitu, kuna age ambayo ni haki yako kununuliwa. Kuna age ambayo nataka unyoaje, usukeje. Tuko sawa? Uvae kiatu gani? Na kuna age hautaki mama anavyonunua. Yaani mama ananunulia chupi, nataka uje navaa chupi gani? Sitaki.
Kwa nini? Umeanza fanyaje? Na kuna age mama hizi kukuogesha. Tena taratibu wewe hivyo mama yako akuogesha. Mama aliogesha. Mwangalie mwenzako, mwambie kwa age hiyo mama yako akuogesha. Unaweza kuvumilia? Au hata kutoa nguo utaweza kutoa? Zamani tumbo lilikuwa halina mistari. Sasa hivi mistari. Unguja na Pemba. Utafunua mama yako aone. Itakuwa siri yako mpaka si ugonjeke uje uwe ujiwe mama angalia, mama nangu. Maana mistari ya kwenda Ikweta hii. Ame hakuna, ni bahati mbaya. Ama oh haleluya. So kuna age ambayo unaweza ukafanyiwa kila kitu, ni haki yako. Na kuna age kupambana. Kuna age unaweza ukaangalia shanga zako, wajomba zako wenye nyadhifa mbalimbali kwenye baadhi ya makampuni na baadhi ya ofisi na huko serikalini. Lakini kuna age ukishakuwa machwali zaidi utasema hawa nao wanipishe nisonge mwenyewe. Tupo sawa eh? Kwa sababu kuna wakati utaangalia wao hawatakuangalia tena. Wanasema nao Mungu nipe nishike mkono wewe. Na unakuta watu wengi pia Mungu anawachaga wafike moment, wafike kwenye moment. Wakifika kwenye moment hiyo akisema Baba, ndio Mungu anashika mkono. Wakati kusema ehe, shangazi yupo, ehe, mjomba yupo, ehe, dada yupo, ehe, kaka yupo. Mungu anatema na wewe, anajua bado gurumba njinga hii. The moment imefika. Pako si nimebaki na wewe. Anasema ni nimebaki na wewe Yesu. Pako ufike, anasema nimebaki nani? Na wewe. Maana yake nini? Na kama mtu nyimbo hii, kachunguze, mwambie akupe story. Shangazi yangu ananifukuza kwake. Anko wangu ananifukuza kwake. Mume wangu kanitimua. Ndio maana akasema nibaki na nani? Na wewe. Lazima ufike moment kwanza, oh Mungu, niko mahali hapa. Mungu akusema nimekuwa Yesu Kristo. Nasema Yesu akusaidie unielewe kwa jina la Yesu. Akusaidie unielewe kwa utukufu jina lake. Wangapi wamenielewa? Kipi kinaondoa vitu vingi kwako? Nini? Acha na dhambi. Acha nayo. Tupo sawa? Tupo sawa? Ifike mahala uanze kusema, "Oho, Mungu amecheka, nimepata pesa." Hapo mwanzo wa bihudi. No. Yaani ufike ile level. Lakini uko nyuma nikifikiri maisha yangu na vitu nayopitia, taabu na shida zote zinanizunguka. Mke wangu sijui nini nini huko mjamzito, mama yangu mgonjwa, dada yangu naye ana kifaduro. Ukiangalia kote na hakuna hamna kitu. Anasema siku mke wangu anakwenda kujifungua mfukoni na 150. Sina mtu wa kumfuata ni anipe anisaidie. Akasema Bwana, kama ya kupendeza wacha afe. Halafu ndo pale pale mkanajifungua mbele ya macho yake. Kwa nini? Aliachana kufisha shangazi yake, mjomba wake, ndugu zake. Ufike mahali na ndugu zako. Achana ndugu zako wakati mwingine. Mpe Mungu nafasi ya kushangaze ili waliokucheka wakuheshimu, waliokudharau waseme yuko Mungu naye. Unaye Mungu aliye hai, unaye Mungu aliye hai. Watu waseme una Mungu Bwana. Na ukifanikiwa usiende kukomoa, acha ujinga. Si mnicheka, acha nikomoe. Unapiga resi pale, unachima vumbi, acha uchizi. Tuliza manyanga. Hakuna amina, utafanya hivyo? Utafanya hivyo? Uncle, uncle usinichekago, usiguse gari, pesa hiyo, pesa hiyo. Acha ni mama hiyo. Ishi maisha. Jua alikupa nafasi ni Mungu. Hakuna amina. Mama zako alikupa nafasi ni Mungu. Haki. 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 Haki ikiondolewa, Mungu mtu wa kawaida sana. Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono Bwana, Ya Mungu inafanya kazi maisha yako, watakusearch wenyewe. Kuna mahali usipofika, kuna anko zako, kuna mazako wadogo, na kuna wale waliokaa kwao kwa muda fulani, wako na nyanya mbichi. Usipomkaribia Mungu zaidi, hawa watu wataendelea kukucheka kila siku. Pambana mwanangu, kaza, kaza, pambana, pambana katika maombi, pambana katika kutafuta neema ya Mungu ili ikufanye wanaokukataa wakukubali, wanaokuchukia wakupende. Tupo watu wa Mungu. Kuna watu leo hawezi kuita anko wako, watu hawezi kuita shangazi yake, watu hawezi kuita dada kwa sababu ya maisha uliyopitia. Mwenzako, nipe muda kidogo. Nipe muda kidogo. Yesu akamwambia wakati kabla hajakufa akasema, bado kitambo kidogo nitawaona. Bado nini? Kitambo kidogo nitawaona. Akashikwa, akapigwa, akauawa, akazikwa. Ndoto zao zikaisha. Mbona hatutamuona? Zikapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Na siku ya tatu Maria na Magdalena wakaenda kaburini. Wakutana kijana mmoja alivaa mavazi meupe, amelikalia jiwe lililokuwa mlango wa kaburi la Yesu Kristo. Akauliza, mnamtafuta nani? Akasema, namtafuta Yesu. Akasema, no, msimtafute aliye hai katika wafu. Hayupo hapa, ameenda wapi? Galilaya. I wish siku moja walio wataendelea kuwa hapa Arusha. Upande na wapenda, lakini mnitaki leo. Wanafi mtakuwa hapo ulipo siku zote. Anafi mtakuwa hapo siku zote mahali hapo. Waambie hayupo hapa.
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 Nendeni kwenye mabilioni.